Tuliongea mambo mengi kuhusu kutoka Misri. Nikurudilia kidogo ambaye hakukuwa hapa, tulisema ya kwamba Misri ni mfano wa ulimwengu ambaye tunaishi leo. Wakati wa kale Misri ilikuwa ambaye inaonekana kama jinsi tunajua kwamba Misri ipo. Wana wa Israeli walikuwa Misri katika utumwa wa Farao. Lakini ilipofika wakati ilibidi Misri ibadilishe kuwa Misri ya kiroho. Haiko tena Misri ya Misri kama jinsi tunaijua. Na tulisema kwamba watu wengi wako katika Misri mpaka leo, na watu wengi bado wako utumwani ya Farao mpaka leo. Tulisema ukiona Farao kwa siku ya leo, Farao ni mfano wa shetani ambaye anaongoza ulimwengu kwa nguvu na mamlaka. Na tulisema ya kwamba ukisikia wana wa Israeli, wana wa Israeli ni watoto wa Mungu ambaye tulipo hapa sisi ndivyo wana wa Israeli wa kiroho. Ndiyo kwa maana Yerusalemu yetu kama kapitali ilibadilishwa na Mungu mwenyewe. Maandiko matakatifu yanashuhudia, anasema mji ulio mtakatifu Yerusalemu mpya itashuka kutoka wapi? Kutoka mbinguni. Mambo yote iliingiza katika ulimwengu wa roho. Sasa tukazungumza ya kwamba watu wengi siku ya leo weko katika utumwa chini ya Misri, chini ya Farao ambaye ana kontrol wana wa Mungu, watoto wengi wa Mungu wako chini ya utumwa wa Farao. Tulipanda zaidi tukasema ya kwamba bora wakati huo ulijua kwamba niko chini ya Farao, siwezi nikavuka mpaka, kwa sababu nikivuka mpaka nimeweza kuuawa, kwa sababu kulikuwa majeshi wakilinda mpaka, hawezi ukapita. Lakini leo inakuwa vigumu sana, kwa sababu ni Misri ambayo inakuwa ya kiroho. Mtu anaweza kuwa amefungwa lakini akitembea. Mtu anaweza kuwa yuko chini ya maangamizi mazito sana, lakini akifanya movement, hapo ndio inakuwa vigumu kiasi na inaleta confusion kiasi. Na kupitia muundo huo shetani naye anaitumia kwa nguvu sana, kwa sababu watoto wa Mungu weko katika distraction. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tulipanda na kusema ya kwamba Farao hakukuwa anapiga watu fimbo, yeye alikuwa kwenye nyumba ya kifalme, lakini Farao alikuwa anatumika na majeshi yake, ilikuwa anatesa wana wa Mungu. Hivyo hivyo tunasema ya kwamba siku ya leo shetani haiko mahali pote, lakini shetani anapata information kwa dakika moja. Bwana Yesu asifiwe. Muundo wa shetani anatumika na mapepo, malaika walioasi. Wakati shetani aliasi mbinguni, aliconvince baadhi ya malaika wakashuka nao duniani, na wale malaika walibadilisha kuwa pepo wachafu, na hao pepo wachafu ndio wanafanya kazi leo katika ulimwengu.
Ambaye tunaitwa roho chafu. Sasa kama aongoziwe na Mungu, aongoziwe na Roho Mtakatifu, yaani unaongoziwa na roho chafu.
Ni upande mbili tu.
Unaweza kuwa huko mshirikina, unaweza kuwa huko mchawi,
lakini unafanya kazi ya shetani bila kujitambua. Haleluya.
Unaweza kuwa huko mshirikina, lakini unafanya kazi ya ibilisi bila wewe kujitambua, na unaongeza mipaka ya baba yako ambaye ni ibilisi bila kujitambua.
Kwa sababu gani? Kuna wafu wanayotembea, kuna vipofu wanayoona. Haleluya. Mungu akusaidie sana, usiwe kipofu unayeona, kwa sababu mwisho wako ni mbaya zaidi.
Lengo na kusudi ya Mungu, aliumba mwanadamu kwa sura yake ili mwanadamu amfanane. Lengo na kusudi ya Mungu ilikuwa ya kwamba Mungu alikuwa anaongea na mwanadamu, mwanadamu ampatie ripoti, wakuwe marafiki.
Lengo na makusudi ya shetani, alipenda mwanadamu aanze kumwabudu, sifa maabudu isimrudilie Mungu, lakini imufikie Yesu.
Before sijagusia leo, tulipanda na kusema mapepo kunaingia watu. Tulisema hivi, haya mapepo ina mtandao ambaye uko wa kiteknolojia ya juu sana. Wao wanaingia kama vikao, wanapoingia katika vikao yao wanasema kuna watu wanajiita Wakristo.
Unapaswa kujua kitu kimoja, ulimwengu yote, dini zote, kama kuna watu ambao wanamsumbua shetani sana na anataka atangamize hao watu wote wasionekane, ni Wakristo. Bwana Yesu asifiwe.
Kama umeshawahi ingia kwa Freemason
utaelewa. Mimi nakuhubiria, nimeshawahi ingia Cross Croix. Nakuhubiria hapa. Nimeshawahi ingia Cross Croix. Cross Christian. Yes. Sijui kwa Kiswahili inaitwa nini.
Ni kama mtandao ya Wafrimason, ni kama, lakini wao wanasema l'Église des Saints de Jésus-Christ du dernier jour.
Wao ndio kisi wanajiita. Na ukiona nje utasema ni kanisa ya Yesu, lakini wanapofosha watu ili watu wapotee zaidi.
Wakati tuliingia huko, walikuwa wanaanza kutufunza, ni kama darasa tu,
wanaleta masilabasi, tuko na maklasi, wamama wanakaa saidi yao, kuna watoto,
kuna wababa, wamama, wazazi wako na inisia watoto angali mdogo hivi,
anaanza kujifunza hiyo uchawi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tulipofika walisema Yesu Kristo, lakini tulifika kule wanatuambia mwanzilishi wa hii dini anaitwa Joseph Smith. Wao wanaanza kumpinga Yesu. Nje wanaandika Yesu Kristo, Yesu, lakini ndani wanakuambia
adui wao mkubwa ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Wanatumika na maevocation.
Wanatumika na maincantation, wanatumika na mapepo, na ni mapepo makubwa sana.
Ukikosea tu kidogo, sio kama kanisani. Unakuwa kanisani uko Facebook, unakuwa kanisani uko kwa WhatsApp. Ole wetu kizazi cha mwisho, kwa sababu tuko vipofu ambaye tuko naona. Kula hakuna mzaha. Unaingia msali beko na mifunza, mko silence total. Wanakuambia hata ukitaka kutusema, ukisikia inabidi utoke nje, tunakuomba bishop utoke pale, uende utusee urudie. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa shetani anatumika na haya mapepo. Wanapoingia katika eneo wanapanga vitu gani vya kupotosha, kuvutia ambaye ni Wakristo wavutiwe kwa hiyo vitu ili wawashike.
Sikiongolea mambo mengi, nilichukua mfano ya wamama, lakini leo acha nichukue mfano ya vijana.
Unaona kukata nywele, ukienda saluni banakutoa hii nywele kukichwa,
Haiko vibaya, ni njoo upendeze, nywele siwe mingi,
lakini wao kuna mchoro ya mastai ya kunyoa ambayo wanachora, na hiyo mchoro ya hiyo mastai wanaipatia pepo fulani aisimamie, na huyo pepo eko na vikosi vyake, kisha wako na watu wao huwa wanatoka kuzimu, wanamchora hiyo style kukichwa. Ukimwona unasema huyu ni handsome, anapendeza, na hiyo kitu wanayamvute,
wanapiga mapicha kwa sababu wako na masaluni. Nikwambie kitu kimoja, kuzimu wako na masaluni, wako na maduka ya chakula,
wako na magari.
Bwana Yesu asifiwe sana. Wako na kila kitu duniani.
Wakati wanapiga hiyo mapicha na huyo kijana wao anatoka,
Kijana mwangu Kristo anaona, anasema ah, hii style ni ya mzuri sana, hii style aka style kanapendeza sana. Unaenda msaloni, saluni, unamwambia anaye kunyoa, uninyoe style, ushakuidownload kwa mtandao, unaweza kunyoa hii? Ndio. Wanakupiga nayo kukichwa, wanakuchora.
source ya hiyo style inatoka kuzimu. Wakati unanyoa hiyo style, unatoka barabara unaanza kutembea, kuna pepo, wale wa pepo ambayo wanalinda hiyo style wanakuona,
Wanasema huyu ni mtu yetu. Njoo kisi mtandao ya mapepo inatumika.
huyu ni mtu yetu. Wao wanakuwa direct, wanaingia kwa huyo mtu,
Kwa sababu gani? Mmesha kufungua tayari mlango. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati pepo anaingia mule, tabia inaanza kubadilika. Tabia inaanza kubadilika. Unakuta kwa mchungaji atakwambia, vijana, usiache manywele mrefu hivi. Kesho anakuambia hapa kwa na wewe. Tuko duniani bwana, hatuko malaika. Pepo shenye.
na utaelewa, utafikiria ni kawaida, njoo system mondeni, yani njoo ujana. Lakini katika neno la Mungu, Mungu hajawahi badilika. Maandiko yanasema yeye ni yule yule jana, leo, hata milele,
Anabakia Mungu.
na asili yake ni utakatifu tu.
Utoe sadaka, ulete gari, utujengee kanisa yote. Asili ya Mungu inabakia utakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Upinge Usipinge, utoe chakula usitoe, ulete sadaka, lori ya sadaka, kama uko mtakatifu pamoja na hiyo matendo.
Kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Huwa kuna watu wanafikiria sadaka inafichikaka makosa, sadaka inafichikaka dhambi. Bongo. Acha nikwambie kitu kimoja. Au contraire, sadaka ya mwenye dhambi ni chukizo mbele za Mungu. Unapokuja kuitoa mkikapu, Mungu anachukia kwa sababu haukufaa. Tuko pamoja?
Kuna ahadi ambayo ni ahadi ya uzima. Katika kitabu cha Yoeli, Biblia inasema hivi: kuna ahadi ambaye kila mwenye mwili Mungu atavuvia roho wake. Yaani lengo na makusudi ya Mungu ilikuwa ni kwamba vijana ambaye ni Wakristo, vijana ambaye waliokoka waongoze na Roho Mtakatifu.
Lakini ujiulize swali, je, unaongozwa na Roho Mtakatifu ama unaongozwa na dunia? Kila kitu kyote kikitokea dunia, fashion yote ikitokea dunia, wewe ni wa kwanza. Lakini acha nikwambie, ulizaliwa peke yako, na ukijaribu kufanya competition na mtu utaangamia bure, utaiba bure, utafika kufrimason bure, utapoteza maisha bure.
Shetani anabeba mizigo mizito anayempose kwa watu. Kitu cha kwanza tulisema anapofasha fikra yako, fikra yako sikuwa nafanya vizuri, uko naona kama ni kawaida, uko naona kama jinsi ulimwengu hivyo ndio jinsi tunaenda.
Kuna kaluka vijana wanaongea, nasema tunaenda na wakati, mpaka na nyimbo ya kuimba hapa, nyimbo ya Roho Mtakatifu, wanakuambia hizi ni za kitambo bwana, hizi zishapitaka na wakati, tunaenda modeli ya sasa. Modeli ya kisasa ni modeli gani? Dance Werrason alipiga, Fally Ipupa alipiga, Wasafi alipiga, naone ingia pap, naone chapa.
Haleluya!
Napiga kale ka Wasafi, aujue ula alimfundisha hiyo dance ni nani.
Unaona Mariana anavaa kanguo ka hapa, anaingia nako kwa mtandao, lengo ni kuvutia maelfu ya watu.
Kisha naona ingia kwa mtandao, unaangalia tunishonea hapa, unatoka barabara unasema
Unapendeza.
Mapepo iliyomsaidia kupata mvuto ya watu,
Hiyo mapepo itakusaidia na wewe kupata mvuto ya watu ambao ni watu mapepo. Utaribika, utaisha.
Leo ni siku ya Pentecost. Leo ni siku Pentecost,
Siku Roho wa Bwana
alishuka.
Nikwambie kitu kimoja, Mungu wetu haiko masikini. Mungu eko na mainspiration maelfu, madansi elfu, lakini anataka tu uingie mkiroho, umwombe Baba. Tunadunga mwimbo hapa, tutoe dansi gani? Anaongeaka, anataka umshirikishe tu, anataka umuulize tu.
Lakini hali ya kuuliza Mungu hayuko. Kwa sababu gani? L'Esprit de Dieu est absent dans nous.
Roho wa Mungu ameweza kuzimika, afanyi tena kazi. Fasi ya roho ya Mungu ni roho ya kimapepo ndio iko inafanya kazi. Mungu anataka lengo lake na kusudi, alikuja akasema, nataka nivitoe katika mizigo ya Wamisri, kwa sababu hii mizigo inawatesa na itawasababisha kutokuiona siku moja.
Uvae vizuri, usivae vizuri, uwe maskini, uwe tajiri, siku moja utakufa. Siku moja utakufa tu.
Mwaka kila mwaka, mwaka kiingia, baada ya mwaka lazima tupate habari fulani alikufa. Ni normal.
Bwana Yesu asifiwe. Na miaka yenyewe uko na jivunia
Miaka midogo sana,
80, miaka 80. Ukianza ukipita tu 70,
yani ukipita tu 60
maisha inaanza kuharibika. Hauna tena nguvu vingine, kuna mambo huwezi kufanya, au furahikie tena raha ya dunia.
Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo miaka 70 njoo unajivunia kuliko kumtafuta Mungu, ukonfie maisha yako kwa Mungu.
Lakini unaona mimi ningali kijana, acha nivunje mifupa. Courage kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Courage kabisa. Lakini ujue hata mtoto akizaliwa leo anakufuata. Kukufa waseme mpaka wa 80 ndio atakufa.
Hata mtoto wa miaka yoyote anaweza kufa.
Na ukikufa unaenda wapi? Unasema acha na sisi tungali vijana, tuvunje mifupa. Mungu anakupenda. Anataka atimiza ahadi yake kwako.
Mungu anakupenda. Kuna mbegu ya shetani. Hii mbegu ya shetani, mbegu ya Misri ilikuwa mpaka watoto wa Israeli. Walipofika jangwani, mawazo na akili yao ilikuwa wapi? Misri.
Lakini acha nikwambie, Mungu ajali kuishi kwako.
Aliua wote walitoka Misri, wote walikufa,
Kuliingia watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Mauti iko mlangoni kwako. Nikupe siri moja. Ukirudia nyumbani,
afanye kufanya kitu,
ukumbuke kama kesho utakufa.
Kama kesho, sijasema kesho
Mwaka kesho, kesho utakufa. Kesho ni siku gani? Monday.
Monday utakufa.
Ikiwa mardi unaanza kufanya kitu,
useme mercredi nitakufa.
Nikikufa hapa nitaenda wapi? Bwana Yesu asifiwe. Nirudilie kitu nilisema isema mkanisa yote. Wa baba, wa papaye, kama tuko tufanye hivi. Haleluya. Wewe ni baba, unasema mimi mke wangu napendaka avale kajipe hapa. Ni vizuri kabisa. Si wewe ndio ulimuoa. Wewe ndio ulimtolea mali. Ni mke wako.
Lakini wakati anavala hapa
atatoka barabara.
Wakati atatoka barabara, jirani atamtamania.
Bwana Yesu asifiwe.
Jirani akimtamania,
Kuna wanaume hawajali. Hata wenda wazimu yeye anasimamishaka na mwambia nakupenda.
Kuna watu wengi wamvute na vimapepo. Yeye kazi
Leo watamwambia nakupenda. Hapana. Kesho nakupenda. Hapana. Kesho yake, kesho yake.
Siku tu utamkwaza kadogo mnyumba, atakwambia, atakuonyesha kama iko wewe ndio mwanaume peke yako. Bwana Yesu asifiwe. Atatoka nje hivi, ule jirani huyo anarekipele. Kisha utarudia kwa pasta, mchungaji Ezra, mie bibi yangu hivi na hivi. Hapana, wewe ndio chanzo cha kumwambia aanze kuacha mwili yake wazi, na ni mwili
Ya mama. Mwili ya mama iko sacré, mwili ya mama inavutia sana. Mwanaume wote, asili ya mwanaume yanaanguka kwa kuona tu, na ni automatic kuona tu, mawazo yanaanza kujidevelope.
Bwana Yesu asifiwe. Wamama wananisirikia sana. Hii mafundisho wamama wananisirikia sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Lakini sikia, unapofanya hivi vitu, ndani yako kuna mbegu fulani ambayo inakuambia fanya hivi. Kwa sababu gani? Anaye na mbegu ya Roho Mtakatifu, before utoke, unajiangalia mumiwani, femme respectueuse, niko mwanamke ambaye najiheshimu, siwezi kutoka hivi.
Utasema je suis une
Usitarajie heshima kutoka kwangu kama peke yako hujiheshimu.
Haleluya.
Kama wewe hujiheshimu, na mtu wa barabara hata kuheshimu,
Lakini wewe ukijiheshimu, unavutiaka watu wa kujiheshimu.
Hata kukusalimia barabara, mtu atakusalimia na adabu. Kwa sababu gani?
Wewe unajiheshimu kwanza. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Kuna mbegu fulani huwa inakuambia nifanye hivi.
Kuna mbegu fulani iko mwewe,
Na wakati mapepo yanakutawala wewe, hautaona roho wa Mungu. Roho wa Mungu hautamsikia.
Na ndio maana nilisema kama ni mtumishi anaanza kuhubiri na hisia, Mungu aliniambia na Mungu akamwambia.
Mungu anasema,
Mungu wa wapi alisema? Mahisia hisia tu unaanza kuhisi. Unakuta wanapiga ngoma, wanapiga ngoma,
unasikia mapepo yanachamuka mle, risha kara,
hakuna risha kara. Tafuta roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Roho iko, Mungu iko, anakuangalia, anakusubiri.
Tusome kwanza Haleluya. Some Warumi. Warumi 6. Faraja, Warumi 6 15 16. Biblia inasema nini?
15:16 ya Warumi inasema hivi: Ni nini basi? Je, tutende dhambi kwa kuwa hatuko chini ya sheria, bali chini ya neema? La hasha! Je, hamjui kwamba mnapojitoa kwa mtu yeyote kama watumwa watiifu, ninyi ni watumwa wa yule
Hamjui kwamba mtu
mwenyekiti, aidha watumwa wa dhambi, ambayo matokeo yake ni mauti.
Achia hapo, achia hapo.
Amen.
Acha nishuke kidogo. Haleluya. Wakati unajituma kwa vitu ambaye haviko vya kiroho sana, Ujua kwamba unajenga mtumwa wa vile vitu. Wafuta sigara, kama tuko hapa tutakubaliana. Kama ufutaki sigara utajikuta uko sawa, lakini wakati utaanza kufuta sigara,
Ukipitisha miniti moja utafuta sigara,
unasikia kama unapungukiwa sana. Mimi nilifuta sigara, mimi nilipita mambo mengi, Mungu alinitoa mbali. Nilifuta bangi, nilifuta sigara, nilifuta vyote.
Wakati tulianza bangi,
ilikuwa unajificha, unaingia kukona, mnafuta mnafuta, nabeba mabobo ya hewa, mnatia kwa kinywa, mnatoka,
mko sawa kabisa, wastani. Ilifika kiwango hiyo kitu inaanza kukutumikisha sasa. Wewe ndio unaanza kuicontrol, yo inaanza kucontrol.
Wanafuta tunafichama, kisha sema sasa tutafichama nani? Maisha ni yangu. Nafuta barabara. Tulikuwa natoka na ugali sani, huyo anachukua ugali ya ugali, sani ya ugali, huyo anachukua sani ya mboga. Tunatoka kama hapa Kakumawani, tuko naenda barabara, tuko nakula mpaka Hong Kong.
Yaani raha kabisa, ustari kabisa. Barabara unakula unacheka, watu wote
wako na niangalia macho yako hivi.
Wewe pale sasa hiyo macho unasema ustari.
Mwimbaji mmoja akasema hivi, la popularité sans Seigneur Jésus
t'amèneront tout droit à l'enfer. Makofi ya watu bila Yesu itakusindikiza kuzimu.
Michael Jackson alikuwa na fanatisme ulimwengu yote. Leo iko wapi? Hata wanasema tusihukumu, mimi nakwambia eko kuzimu.
Kuzimu kabisa.
Sasa juu ya dhambi tu kidogo tu, juu ya uongo, kusutwa, ujikute kuzimu kumoja na Michael Jackson.
Siacha Roho wa Mungu akutumikishe.
Bwana Yesu asifiwe.
Banakulipaka ngapi? Unapotangaza habari ya watu wanakulipaka ngapi? Unapotoka unavaa uchi unaenda barabara unarudia, unapatia kama nini?
Mamezo kubwa kubwa yote ya fashion design basha kutumia hata message unasema unafanya leo mzuri. Bwana Yesu asifiwe. Bataye beko hapa. Lenye wanatushonea kazi.
Yeye peke alikushonea kikuona unavaa unapita na sema
huyu jana anavaa mbaya kweli. Na yeye ndo alikushonea.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Ewa. Dunia iko natupeleka wapi?
Mbona kuwa mtumwa wa vile vitu? Kuna mauti katika hiyo vitu. Hakuna uzima, kuna mauti.
Unajua neno la Mungu linakuwa kama zoea. Na ni vigumu,
ni kama mambo inakuwa dunia leo msielewe kabisa. Unakuja mtu unamfundisha dakika moja tu.
Zaidi unajua kuzimu kutajaa mama sana. Mwache niseme kidogo hivi. Kuzimu kutajaa mama sana. Na nikisema hivi sijakosea kwa sababu ukiangalia statistiki wa mama ni wengi tu. Wamama ni watu ambaye kusikia inakuwa vigumu sana. Bwana Yesu asifiwe. Mtanisamehe mama yetu, tunawapenda sana.
Lakini kweli ukiangalia kitu ambayo unaweza kumfundisha leo, umkataze leo, atakifanya baada ya saa hiyo hiyo.
Si mpaka unajiuliza sasa. Mungu atusaidie sana. Ni huruma.
Inaleta huruma sana kuona ulimwengu ya leo, sisi ambao tunajiita Wakristo Sisi ambao tuko na garantia ya Roho Mtakatifu, sisi ambao tunachukua dunia inapasha kutuona, dunia inapasha kutuiga, lakini leo sisi njoo tunaanza kuiga dunia. Roho iko wapi? Roho iko wapi?
Je, Mungu anasafiri?
Mungu anapotea?
Kitambo tulikuwa naona makanisa waimbaji wanaimba, kanisa nzima inajazwa Roho Mtakatifu, watu wanaanza kulia, watu wanaanza kutubu, nyimbo tu. Lakini leo
Tunakaukiwa tu, hakuna uvuvio hata kidogo.
Tufanye nini? Bwana Yesu asifiwe. Kuna mambo mengi ambayo tunafanya sio ya kimungu. Hatutusifichane vile vile,
Tusijaze makanisa bure. Tuko naenda mbinguni, na mbinguni kutaingia watu ambao wanajazwa na Roho.
Kichafu hakitaingia, kinyonge hakitaingia. Mwimbaji mwana anasema tunakaribia mpaka wa Yerusalemu, kinyonge hakitaingia, kitabaki huko. Ukikufa tutakuacha peke yako mkale kashimo kakumafo, ni peke yako. Lakini baada ya miaka 80 kuna maisha ya miaka yote. Juu ya miaka 80 unakubali tu ufanye vyote, utembee na alamoti.
Comme raison, shetani anaweka vitu kwa masikio ili tusisikie neno.
Vile ni jambo Bwana. Ukisikia tu ndani ya neno kabusingizi kanakuja, unalala kabisa.
Bakukuhubiria unaona kama banakuchanganya. Wengine anatoka anaenda badilisha na message.
Ule mtumishi kwanza alinisikia jana nilikuwa nasema hivi. Kama nikusikia sibadilika. Sikubadiliki. Kama we mama, we baba, uko na hiyo tabia, unafikiria mtoto atakuwaje? Mtoto, watoto wenye wako nazaa.
Hata tusome maverse yote ya Biblia, kuelewa tuelewe. Ndio maana Yohana alifika wakati mmoja, Yohana
akaanza kusema, Yohana kama Paulo akasema, niko na mambo mengi ya kuwafundisha, lakini kwa sababu
nilikuwa nafikiria mko hata mshafikia hata mlevel ya kuvunja mifupa,
lakini nakuwa ku understand na kuelewa mungani mlevel ya kunywa maziwa tu.
Kama haujaweka neno la Mungu kwa matendo, utabakia mtumwa. Kama hujaishi neno la Mungu, utabakia mtumwa. Kukazi unapasha kuwa mfano. Ukisafiri unapasha kuwa mfano. Mali watu wakono unapasha kuwa mfano.
Wa utaki. Hata unisikia utaisikia hapo unasema amen. Ukisha kutoka kwenye mlango yote.
Mhubiri anahubiri nini?
Alikuwa powerful.
Leo tuhubiriwa nini?
Tuboresha leo. Nini barubiri haujui? Sasa kama uishi neno, una expect roho wa Mungu atakujia? Ibrahim aliitwa baba wa imani
na anapata garanti kwa Mungu ya urithi ambayo sisi tumepitia leo,
kwa sababu alimtii Mungu. Haleluya. Haleluya. Najua amen haitakuwa, lakini Mungu atusaidie sana. Ujana isikudanganye, umama isikudanganye. Kuna watu warembo zaidi kukushinda wamekufa.
Kuna wenye pesa zaidi wamekufa. Mungu ajali pesa yako, Ajali urembo wako, ajali ujana wako, kinyanajali kwako ni utakatifu. Ukitembea katika utakatifu, Roho atakuongoza. Leo tuko siku ya Pentecost, tunapaswa kujaza na Roho. Tuko mu dernière phase.
Watu wako naenda speed, lakini uko mu distraction. Mu distraction. Distraction ya sana. Tuna focus tu Ulaya. Ulaya, Ulaya, discipline zote. Kiasi ya kwamba tunakuwa wazembe kununua hata Bible. Hii Biblia tu. Kuinunua. Wangapi washanunua Biblia yake, anaenda kuduka ananunua. Tofauti na hii tupatia bure. Unatoa tu pesa yako unaenda kununua, weka tu kidole juu. Haleluya, ubarikiwe sana. Wawili, watatu, ni watatu, wanne, wanne, watano. Muhimu mkutano yote watu waende 10 wenye alitoa pesa yake anaenda kununua Bible.
Wangapi wanawapatia simu ya bure hapa?
Weke mikono juu. Haleluya. Hii Bible hii ya kidogo ni seta shile. Hii simu yangu, hii yangu nilichukua ya mkopo. 30,000. Mungu wa Bible ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Shetani, shetani.
Shetani tuachilie kwa jina la Yesu. Shetani atafikiria zetu.
Bora ukuje kwa pastor, pastor unisaidie Biblia. Pastor unisaidie, hauna Biblia pastor. Unisaidie Biblia. Lakini uende kuduka unanunua simu ya 10,000. Mungu atusamehe sana kweli. Mungu atusamehe kweli. Kizazi cha mwisho Mungu atusamehe.
Inaleta huzuni sana. Hiyo inaleta huzuni kwa maisha ya kawaida tu tuko naishi. Unampatia Mungu
nafasi ya ngapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka utumike na mapepo. Nenda kumalizia.
Ukitaka
utoke katika kutumikishwa na mapepo, kitu cha kwanza ujenge discipline. Unapaswa kuwa mtu wa discipline. Ujua kwamba hii ni wakati wangu wa kazi, hii ni wakati wangu wa kuomba, hii ni wakati wangu wa kutumia simu.
Ujenge discipline. Useme kuna manguo ingine mimi sistahili kuivaa. Kwanza leo hii nguo na hii nguo
naipeana.
Ujenge discipline. Useme kuna manywele ingine haitakiwi nitie kwa kichwa yangu, kwa sababu mimi ni Mkristo. Kuna nywele tatia na ingine sitatia.
Juu mpendeze Muumba wangu. Wokovu utaanza kuingia. Lakini kama hujaingia discipline,
kama uyachukia,
utaenda jehanamu. Nilikwambia mzuri, hata uhubiri, hata uimbe, hata nihubiri,
watumishi wengi wa kimapepo wanahubiri, anapanda kwa madhabahu na anakuhubiria. No, kuvala jipu mfupi sio dhambi.
Ni kweli umfuate, lakini Biblia inasema watumishi wa kimapepo
pia wako kwa madhabahu kwa lengo la kupoteza watu. Lengo kubwa inabakia ni sadaka mkinwa. Leta sadaka utabarikiwa. Unapoleta sadaka atakwambia hii ni dhambi.
Nunua maji, uso wa mshwari. Nikwambia mumaji hamuna Mungu. Mumshwari hamuna Mungu. Haleluya.
Piga magoti, ujutie, ujenge discipline, kisha uanze taratibu ya maombi.
Kuna siku naamka unasema hapana, kwa sababu ya Mungu aliyeniumba, leo sitakula, leo najinyima maji. Mungu aligharamika kukutengeneza wewe. Mungu aligharamika kukuumba wewe, lakini wewe sacrifice ya siku moja kujinyima maji unaleta avance kazi. Ule alikupa kazi ni nani? Ule anafanya uwe mzima, wewe utafute hiyo pesa ni nani? Pourquoi wewe ujinyime kwa ajili yake? Ukianza kujiwekea mataratibu, utaona Roho wa Mungu anaanza kuchukua nafasi pole pole, kwa sababu unaanza kumheshimu katika maisha yako.
Kuna vitu ulikuwa unafanya unasema hapana, sijaona medali ya pombe.
Pourquoi nijifiche fiche kama mwizi? Usiku watu wanalala, njoo naingia machupa ya pombe. Unasubiri, unasafiri Kitale, unaenda kwa nyumba ya wakahaba, wanawake wanaanza wanayo kuchuuza, unasema huko hawataniona, kaka umeniombeaka sana, lakini mimi sifanyi kwa sababu kaka umeniona, lakini nafanya kwa sababu Mungu aniona. Kama unaogopa kakuma, utenda jehanamu, lakini fanya kwa sababu ya wewe uhusiano wako na Mungu.
Ukianza kujinyima hii vitu, kuna vitu utaanza kuacha. Hii maisha sitaki niishi, Mungu nisaidie. Unapiga magoti mchumba yako unasema Mungu nisaidie, sitaki tena niishi haya maisha. Mungu nisaidie, unitie nguvu,
Nataka nikutumikie,
nataka nikusikie, nataka ongoze maisha yangu. Baba akikuongoza
hautalia, kwa sababu yanakuongoza mahali ambapo kuna maji.
Tunalia kwa sababu tunajiongoza peke yetu. Kuna mateso ambayo ni ya kawaida utapitia, si kusema Baba na kwake, na utakapofika mwisho utaona mkono wa Mungu
kwa sababu uko naye. Badilisha hiyo tabia ndugu yangu, ili Roho wa Mungu aseme na nafsi yako. Ukibeba tu hii mataratibu unaanza kuifuatilia, na kupatia miezi 3, waanze kujinyima, useme hii mimi sitafanya, hii mimi sitafanya. Leo najinyima kwa ajili ya Mungu. Mungu nisaidie niendane na hii. Mungu nisaidie niambatane na hii. Mungu nisaidie. Unameditate neno hata moja, verse moja. Unasema Baba nisaidie niishi hata haka kaneno kamoja. Utaona maisha yako yatabadilika. Kuna mambo mengine yatatoweka.
Kuna mapepo yatakuwa yanakimbia peke yake.
Mungu akubariki. Amen.